Unaanza biashara, wakati niko chuoni niliwahi kujiunga na kampuni inaitwa Forever Living, sawa, lakini sikufanikiwa huko. Naomba mnisikize vizuri, Oscar, naona unamtania tania huyu mtu, lakini yako ni hii, hutaki aelewe au ndio unamuomba namba ya simu nitakufunza huko. Kwa hiyo wakati niko chuo nilipewa hela yangu ya chuo kujiunga. Kwa kweli mimi ndio nilikuwa sijaelewa, nilikuwa sijui hapa inatakiwa. Kwa hiyo niliona ni utapeli. Kwa hiyo mpaka nakuja kuambia mtu kwenye huduma, alifunga ufahamu, mwambie jirani yako alifunga ufahamu. Kwa hiyo wakati naambiwa mimi, unajua ile unaambiwa mtu anakuambia, lakini yani unamuona kabisa huyu mbona anapoteza muda huyu. Yaani aliyekuwa ananielezea ili nijiunge, nilikuwa namuona nimeshamwambia sitaki, lakini mbona anakomaa. Kwa hiyo aliyekuwa ananiambia hivyo ni kiongozi wangu mimi, anaitwa Temi. Baadaye ndio akaja akanielewesha kwamba hii sio kama biashara uliyokuwa unafanya wewe. Wewe ulikuwa unafanya network marketing, huku ni distribution marketing. Hello, mmenielewa hapo kweli? Hebu sema network marketing. Sema network marketing. Sema distribution marketing. Sawa. Sasa network marketing na distribution marketing zinataka kufanana, isipokuwa tofauti yake ni ndogo sana, na sehemu nyingine zinafanana. Ufanano wa distribution marketing kwetu sisi kwenye network marketing inaanza daraja la 8 kwetu sisi, wakati huku daraja la kwanza mpaka la 7 ambapo wengi tupo ni distribution marketing. Distribution marketing ni nini? Ni kama ambavyo Kaima hapa amesema, hii ni biashara kama biashara. Distribution marketing ni kama hii, wauzaji wa hizi sabuni champagne. Aliyeuza hii champagne akiuza moja anaingiza faida, si ndio? Tuko pamoja. Lakini kwenye network marketing wengi hawanunui moja moja hizi bidhaa, wananunua kitu kinaitwa bulk. Wananunua nini? Bulk, yani mzigo mkubwa. Tuko pamoja. Kwa hiyo kwenye kusajiliwa, ili usajiliwe, maana wengi hapa mnaweza mkawa mmekutana na hiyo issue. Ili usajiliwe unatakiwa kutoa kiasi kikubwa kidogo cha hela, kuanzia 500,000, milioni, milioni 4. Wangapi wamewahi kusikia hiyo? 500,000, milioni, milioni 4? Nadhani mnanielewa vizuri. No, ulijiunga kwa shilingi ngapi? Kule kwenye 500,000. Kama madam hapa alijiunga kwa 500,000, halafu akapewa mzigo wa laki ngapi? 500,000. Kwa hiyo ukijiunga kwa hela nyingi kwenye network marketing unapewa mzigo mkubwa ambao hauna knowledge ya kuuza. Hapo sasa mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ukipewa mzigo mkubwa, zile bidhaa wewe hujui unauzaje, umepewa mzigo mkubwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa zile bidhaa zikawa ukashindwa kuziuza, ukazigawa au ukatumia mwenyewe. Hapo sijui mnanielewa. Hicho mimi ndio kilinikuta. Lakini tofauti na hii distribution marketing, unaanza kujifunza kwanza, unafanya, unaendelea kufanya nini? Kujifunza. Halo. Haya, wangapi mko hapa mna mwezi mzima lakini Na 35, si ndio hivyo?
35. Ndio.
Jamani, tuko pamoja.
Ndio. Ndio.
Lea, mbona unapiga kelele? Alipata faida ya 35 kwa kuuza bidhaa hiyo moja. Sasa kama alipata faida, maana yake alimtafuta mteja akamuuzia, akaingiza nini? Faida. Sasa ili uuze, maana yake ni lazima ujue unachokiuza. Kwa hiyo kitu cha kwanza humu kwenye hii biashara, wote mmekuja, msisitizo mkubwa ni mafunzo. Ni nini? Ni mafunzo. Ni wewe kujifunza ili uelewe biashara uweze kuuza. Halo, nanielewa vizuri? Sasa moja ya kanuni ya hapa kwenye timu yetu, kwenye kanuni ya kufanikiwa au ya kutajirika inasemaje? Kanuni ya kutajirika, moja mbili tatu, twende.
Matajiri wanajifunza.
Hamjui? Inasema hivi, kanuni ya kutajirika inasema jifunze,
Fundisha.
fanya. Tuko pamoja? Haya, naomba turudie. Kanuni ya kutajirika.
Jifunze, fundisha, fanya.
Haya, naomba turudie tena. Moja mbili tatu, twende.
Jifunze, fundisha, fanya.
Inaanza na kanuni ya kutajirika. Haya, moja mbili tatu, twende.
Kanuni ya kutajirika. Jifunze, fundisha, fanya.
Tena.
Kanuni ya kutajirika. Jifunze, fundisha, fanya.
Tuko pamoja? Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo kanuni ili utajirike ni lazima wewe ujifunze, alafu fanyeje? Ufundishe, wakati huo unafanya. Unaona hicho kitu? Kwa mfano, hiyo kanuni ndio wanatumia watu wote duniani. Haya, wangapi humu Islamic? Waislamu huwa wapo. Asante sana. Haya, Wakristo, asante. Wapagani, hamna humu wanaoamini babu zao. Sasa wengi ni Wakristo, si ndio?
Ndio.
Maana yake umejifunza, si ndio? Mpaka tunasali rozari nyumbani, tunafundishwa na mzazi, wakati huo na yeye anafanya, sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo alijifunza, jifunze, alafu unafundisha, wakati huo unafanya. Hapo sijui mnanielewa vizuri. Ukienda kwa Wahindi walijifunza biashara kwa baba yake, si ndio? Waarabu, si ndio? Walijifunza, wanafundisha watoto wao huku wanafanya biashara. Unaona hicho kitu? Haya, ukija kwa Watanzania wengi wanafanya, hawajifunzi, hawafundishi. Ukienda kwa wengi waliofungua biashara, tuongee tu ukweli, ameambiwa matikiti analipa, si ndio hivyo? Saluni inalipa, au anaenda anafungua saluni, anaanza kufanya, anajifunza kwa nani? Anamfundisha nani? Ndio sababu wengi karibia nyinyi wote hapa mnaweza mkawa na wazazi au ndugu matajiri, lakini ndugu matajiri wakifa wanakuwa wametengeneza matajiri wengine. Tuongee ukweli. Wangapi hapa ndugu zao matajiri wametengeneza matajiri wengine kwenye ukoo? Nyosheni mikono. Umeona? Kwa hiyo ni zama, ni janga hilo. Kwa hiyo matajiri wanabaki kwa sababu na yeye ametajirika, ajui ametajirikaje. Mwingine ametajirika kwa njia za panya, si ndio? Mwingine ajui. Kwa hiyo hawezi kufundisha mtu mwingine. Hapo sijui mnanielewa. Lakini biashara yetu huku tunajifunza, halafu tunafundisha, wakati huo tunafanya. Obedi amekuja mimi nikiwa sijashinda hata gari, nikiwa nimeshinda safari. Umejiunga mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Nilikuwa sijashinda gari, nilikuwa sina gari, ndio nilikuwa nimeshinda safari yangu ya kwanza. Kwa hiyo amejiunga